Aseme kwanza yeye pia uitwaje, anapenda nini pale nyumbani, kazi yake hasa ni ipi, umuhimu wake ni upi, na mambo mengineyo ambayo kwa mfano akiugua anafaa kutunzwa vipi na kadhalika.
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapata mambo kama hayo, mawazo kama hayo ambayo si ya kawaida, ndio tunaita katika Kiswahili kwamba ni ubunifu.
Mhm. Ubunifu.
Kimsingi ubunifu ni kitu gani?
Mhm.
Ubunifu ni hali ya kuzua jambo jipya, kuzua jambo jipya ili ulifanye kwa namna ambayo si ya kawaida, ambayo imezoeleka na wengi, na uweze kuchangamsha, kufurahisha na kuwa na mvuto kwa wale ambao wataweza kusoma insha yako hiyo hadhira lengwa.
Mhm. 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 Mhm.
Shuleni mara nyingi hadhira lengwa huwa tu ni mwalimu. Mwalimu ndio anayesoma insha yako, na pia akipenda anaweza kuwasomea wanafunzi wenzako.
Ehe, unamwandikia yeye. Weza. Mhm.
Kwa hivyo ikiwa insha itakuwa imejikita katika ubunifu zaidi, basi itaweza kutaanisi, itaweza kuvutia sana na itapendeza na hata kuweza kupata alama nyingi zaidi.
Mhm. Mhm.
Na vipengele fulani ambavyo husaidia katika ubunifu wa insha ni mwanafunzi apende ama azoee kutumia majazi.
Mhm. Mhm.
Ajue siku zote kwamba majazi ni sehemu ya ubunifu.
Mhm.
Kwa hivyo anapotumia majina ya majazi ya mahali na majazi ya watu, amechora wahusika yake kwa namna hiyo, basi atapata alama nyingi zaidi kuliko ile ambayo ametumia jina kama Msikoyo, jina kama Wabwile, jina kama Siwa na kadhalika.
Mhm. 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 Mhm.
Hayo ni mazuri pia, lakini si mazuri kuliko majazi.
Mhm.
Majazi ni kitu gani? Majazi ni hali ya msanii ama mwandishi kuweza kumsawiri mhusika kulingana na sifa zake, kulingana na tabia zake, hali zake na kadhalika. Basi unapochora mhusika kwa namna hiyo kutokana na sifa na tabia, basi yeye utakuwa umetumia mbinu ya majazi na itakuweza kukuletea alama nyingi sana katika mtihani wako.
Mhm. Mhm. Na umeweza kutuambia namna mwandishi ama yule mwanafunzi anaweza kutumia mbinu mbalimbali katika kufanikisha insha yake. Labda Mwalimu Wabwile, tuingie hivi sasa. Utuelezee ni kwa njia gani mwanafunzi anaweza kukuza ubunifu wake kabla hata hajaanza kuandika insha. Kwa mfano katika mtihani, ni njia gani ambazo mwanafunzi anaweza tumia kukuza ule ubunifu wake?
Naam, kuna njia kadha wa kadha ambazo mwanafunzi anaweza akatumia kukuza ubunifu wake.
Mhm.
Kuna insha za ubunifu ambazo huja kwa namna tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Insha za mdokezo kwa mfano, insha ya mdokezo ni kwamba unapewa kauli ambayo unaanza kwayo katika kuandika insha yako.
Mhm. Mhm.
Hii kauli unapewa masharti fulani, unapewa mandhari fulani, unapewa mazingira fulani, kisha unaanza kulingana na sentensi uliyopewa, kisha unaendeleza, au upewe sentensi ya kutamatishia insha yako.
Mhm. Mhm.
Mfano, unaweza ukapewa sentensi kama vile punde tu gari moshi lilipovuma vum, alafu unapewa alama ya dukuduku.
Mhm. Ala.
Pindi gari la moshi lilipovuma vum, alafu unaendeleza, kumaanisha kwamba hayo ni mandhari ya garini katika gari moshi, na vile vile pia ni maudhui yanayohusiana na safari.
Boom. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapoandika usiandike maudhui ya jikoni au maudhui mengineyo ambayo hayahusiani na safari.
Mhm. Ehe.
Kwa mfano, katika kule kubuni kwako unapoandika vile vile usiandike insha za kutabirika.
Ehe.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao ukitaka kujua ubunifu wa mwanafunzi ambaye ni gwiji katika uandishi, mara nyingi utaangalia ni kwa jinsi gani insha zake zipo, kwa sababu kuna baadhi ya insha tu ambazo ukianza tu kusoma hivi anadokeza matokeo ya mwisho wa utungo mwanzoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unaweza ukakisia ukajua kweli hii insha imetamatika hivi, na hata ukienda kule mwishoni katika kutamatisha unapata kweli ndivyo ilivyo.
Mhm.
Lakini kikweli ni kwamba ukipata yule fundi katika uandishi, hakika utapata kwamba ndipo uweze kuweza kupata kile ambacho nakizungumzia, lazima atakutia shime ya kusoma zaidi ili kuweza kung'amua yale ambayo yanazungumziwa.
Mhm.
Mfano, unaweza ukapewa insha ya safari,
Mhm.
mdokezo wa insha ambayo inahusiana na safari, lakini kumbe hii safari wengine, unajua kikawaida wengi watazungumzia kuhusu ajali, asilimia kubwa watazungumzia kuhusu ajali ambayo itatokea katika barabara.
Safari. Mhm. Aha.
Lakini kumbe unaweza kawa unasafiri, kumbe umesafiri na abiria mwenza ambaye anaweza akaishia akawa mkeo labda wewe, ama akaishia akakuwa mpenzi na akaishia kuwa mume wako wa baadaye. Kwa hivyo inategemea, usiwe tu kwamba umepewa mazingira fulani ya ajali, kwa mfano safari, ukafikiria ajali ama ukafikiria labda kuvamiwa na majangili katika safari hiyo.
Mhm. Naam.
Yaani hayo ni mambo ambayo yanatarajiwa, Lakini unaweza tu ukacheza tu kidogo kama wewe, jinsi wanavyosema mtaani, cheza kiwewe.
Ehe.
Ukacheza kama wewe na ukatunga insha ambayo ni tofauti, ambayo ikawa ni insha ya ushawishi.
Ehe.
Kama vile gwiji mwenzangu alivyotanguliza mwanzoni, alisema kwamba mbinu ya majazi ni mbinu ashiki kabisa katika ubunifu na uandishi wa insha.
Ehe. Mhm.
Unaweza ukabuni majina ya wahusika kulingana na tabia zao, mienendo yao, hata maumbo yao ya mwili.
Aha.
Kwa mfano, unaposoma hii hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba, kuna mhusika anaitwa Jitu la Miraba Minne.
Aha. Naam.
Kweli anavyosawiriwa, unapotumia taswira muono, jinsi tu anavyokuwa wamedokeza zile sifa zake pale, unaona kweli hili ni jitu la miraba minne.
Mhm.
Ni kwa sababu ya mbinu ya majazi.
Mhm. Mhm.
Mwalimu alipokuwa anazungumza vile vile, nilijiwa na wazo moja ambalo nilitaka kuzungumzia jazanda.
Mhm.
Jazanda ni ujumbe ambao umefumbatwa kwa namna fulani.
Mhm.
Unapokuwa unazungumza, unaweza ukazungumza kijazanda, yani ukaficha ujumbe ukaufumbata kwa namna fulani, lakini chunga kwamba ule uandishi wako usiishie tu kuwa jazanda kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mhm. Mhm.
Unaweza ukafungua ile jazanda na hakika tukatazama kile kilichomo ndani, ukatutazamisha sasa uhalisia.
Mhm. Mhm.
Jazanda huwa haiji kwa njia ya uhalisia, lakini unapokuwa unasoma unapata ule ujumbe wenyewe unajitokeza sasa, unaakisi hali ya uhalisia.
Mhm. Mhm.
Mfano, unapokuwa unazungumzia kuhusu hii mbinu ya jazanda ya jazanda katika uandishi, unaweza ukaipata mada yako, mada ya uandishi wako ikawa ni jazanda.
Mhm. Mhm.
Ukasema kifagio.
Aha.
Kifagio kinafagia. Sasa hiki kifagio, mwingine anafikiria labda kifagio ni mawimbi ya siasa, akafikiria labda kifagio ni corona, akafikiria labda kifagio ni gonjwa la ukimwi, akafikiria labda kifagio ni kifagio cha kawaida tu cha Fatuma.
Aha. Aha. Naam.
Lakini kikweli hiki kifagio ni jazanda ambalo limefumbata ukweli ambao baadaye utakuja kuuweka wazi.
Aha. Ehe.
Kwa hivyo katika uandishi lazima uwe ni mtu ambaye unatumia tamathali za usemi vile vile, unatumia tanakali za sauti, unatumia mambo kama hayo.
Aha. Mhm. Mhm.
Na katika kule kuandika kwako utakuwa ni mwenye kuvutia zaidi.
Aha.
Katika uandishi vile vile jaribu kudokeza vitu vya kimsingi ambavyo vitakuongoza katika maandishi yako ama uandishi wako.
Mhm.
Wengine tunaita nakala ya maandalizi, japo haitainiwi, ukajiandikia tu kando ama naam, vidokezo tu.
Mhm.
Kitambo walikuwa wanaita nakala chafu, lakini kwa sababu wanafunzi walipenda kuchafua zaidi zaidi ya uchafu, tukabadilisha tukaita nakala ya maandalizi.
Ehe. Ehe. Ya maandalizi au matayarisho.
Naam, naam.
Aha, vizuri sana. Mwalimu ameangazia swala la matumizi ya tamathali za usemi. Mwalimu Sumba yuko hapa, ni mwandishi na vilevile ni mwalimu, na umetangamana na walimu wa shule za upili na shule za msingi. Unapata kwamba walimu wa shule za msingi wanashadidia sana matumizi ya tamathali za usemi, na katika shule za upili tunakuambia leta ujumbe tu, usijaze vitunguu, sijui nyanya, uende Mombasa wakupe biringanya uweke ndani.
Bas. Kweli.
Ah, ah.
Kwa hakika huo ndio ukweli usiopingika.
Ehe.
Sababu ya walimu wa shule za upili kukataa katakata kule ule mjazo, nafikiri hata ni upachizi, kukataa ule upachizi wa tamathali za semi kiolelaolela ama kivolea volea, ni kwa sababu wanafunzi wengi wanatumia kwa namna mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Napata ametumia labda methali kwa namna mbaya, kwa namna mbaya haifai.
Mhm.
Wengine hata wametumia methali wameacha katika dukuduku, nataka tena mwalimu amjazie, unaona? Sasa hapo atakuwa ni kama tena yeye ndiye anayemtaini mwalimu.
Mhm. Mhm.
Utapata wengine wametumia methali na wamebadilisha msamiati wa kimethali.
Mhm.
Na kulingana na elimu ya kulingana na taaluma ya kimethali, methali hazipaswi kubadilishwa msamiati kamwe.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano hata kujua neno jicho pia ni nini pia huitwa ozi, ufai kubadilisha ukaandika ati mwenye ozi ambui tazama. La hasha. Unafaa tu utumie nini? Utumie nini? Utumie tu msamiati ule ule wa kawaida wa
Eh, methali ni kama nukuu kwenye Biblia.
kama nukuu kwenye Biblia.
Eh.
Kwa hivyo wewe nukuu tu jinsi ilivyo. Sasa utapata wanafunzi wengi labda wamebadilisha hata nini msamiati wa methali, wengine wamebadilisha mpaka mkao wa methali.
Eh. Aha.
Ingawa mkao wa methali katika kama sisi waandishi wa vitabu unaweza badilisha mkao wa methali kwa namna fulani ya kifasihi inakubalika. Lakini katika kimsingi shule ya msingi na shule ya upili wanafunzi hawatumii tu methali kikamilifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama wengine vile vile, ndugu Siwa, wanajitengenezea methali.
Mhm.
Kwa mfano unasema ati unapata methali kama vile ati kutangulia sio kufika.
Jamaa anabadilisha, anasema kutangulia kwa baa sio mwanzo wa kulewa.
Unaona sasa hizo za mtaani.
Unaona? Na labda alisikiza pahali, labda kwenye mitandao ya kijamii, badala anajitungia methali nyingine mbadala na anataka kuwasilisha ujumbe fulani.
Aha. Ehe. Aha.
Na jinsi mwalimu anavyosema vile vile katika huu uandishi, ni kwa sababu gani shule za upili haziruhusu wanafunzi kutumia tanakali za usemi na vikorombwezo vingi.
Mhm. Ehe, vikorombwezo.
Si eti kwamba hivyo vikorombwezo havifai, vinafaa ndio, lakini unagundua kwamba kuna idadi ya maneno ambayo inalengwa.
Aha. Aha, naam.
Kwa mfano ukiambiwa maneno 400, unasema kwamba ilikuwa bukrata wa asha nilipojitosa mamuni kabla sijajitokeza katika safari ambayo ilikuwa imenitia shime kabisa. Yani kabla hujasema chenye kile ambacho unahitaji kusema, umetumia tu maneno mengi ambayo hata hayafai.
Hakuna kitu unasema makubwa makubwa ya kutisha.
Na narejelea kitu kimoja tu.
Unatisha tu.
Unarejelea kitu kimoja na unatisha.
Tena hapo naona kwanza hata ni msamiati mwingi hapo ni wa kishairi.
Wa kishairi.
Ehe.
Sasa
Na katika lugha nadharia ruhusu hayo.
Ehe.
unaangalia sehemu hiyo unagundua kwamba mwanafunzi amezungumza mengi lakini hajawasiliana.
Ehe.
Lakini hatupingi haswa kutumia hivi vikorombwezo, ila vitumike kwa njia inayofaa ili kuweza kuafiki idadi ya maneno uliopewa na vile vile kukamilika kiujumbe na katika uwasilishi wako kwa ujumla.
Mhm. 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 Kwa ujumla. Naam, mpenzi mtazamaji, kuna swali pale naambiwa kwamba liko tayari kuhusiana na fumbo letu. Acha tupate swali hilo kwa sekunde nadhani 10 hivi kisha turejee. Nambari ya rafa 0792964449. Msikilizaji, nambari ya rafa ni 0792964449. Vilevile swali hilo liko kwenye mtandao wa kijamii, tafuta Nyota TV, utatupata pale moja kwa moja, nasi tutaweza kusoma ujumbe wako moja kwa moja. Ikiwa unatusikiliza kwenye redio, unataka umuone Mwalimu Wabwile, unataka umuone Mwalimu Sumba hapa tunavyochambua masuala ya insha, basi nenda kwenye Facebook, tafuta Nyota TV, utupe pale ujumbe wako kuhusiana na swali letu, na vile vile swali ambalo utaweza kuuliza walimu unaruhusiwa kwenye YouTube Nyota TV News, tuko moja kwa moja. Basi tupate swali letu kisha turejee.
Njoroge alisafiri kutoka Nyeri kuelekea Mombasa. Alipofika Mombasa, alishuka kwenye gari moshi na kutambua kuwa dereva hakuwapo. Je, ni kwa nini dereva hakuwapo? Mombasa. Alipofika Mombasa, Njoroge alisafiri kutoka Nyeri kuelekea Mombasa. Alipofika Mombasa, alishuka kwenye gari moshi na kutambua kuwa dereva hakuwapo. Je, ni kwa nini dereva hakuwapo? Njoroge alisafiri.
Alisafiri kutoka Nyeri hadi Mombasa, lakini alipofika Mombasa akagundua kwamba dereva hakuwapo. Tunakuuliza, dereva unadhani alikuwa wapi? Unadhani dereva alikuwa wapi ile hali walisafiri kutoka Nyeri hadi Mombasa, lakini walipofika Mombasa Njoroge akatambua kwamba kwenye ile gari moshi mbona dereva hayupo? Mpenzi mtazamaji, nambari ya rafa 0792964449. Mpenzi msikilizaji, nambari ya rafa ni ile ile 0792964449. Je, unafikiri dereva alikuwa wapi Njoroge aliposhuka kwenye gari moshi na kugundua kwamba dereva hayupo? Naam, vilevile kuna shairi nadhani mwelekezi wangu atanieleza litakapokuwa tayari, shairi lake Lionel Vidonyi Sena linalohusiana na kupiga kura. Wakati huu kuna uandikishaji wa wapiga kura, kwa hivyo tunapewa hamasa. Naam, tupate shairi hilo kisha turejee. Kumbuka kipindi ni Dafina ya Elimu ndani ya runinga ya Nyota na vilevile redio Nyota 107.3. Siku zote nakwambia kipindi hiki kina utamu, kwa hivyo usiteme utamu. Tupate shairi kisha turejee.
Niko tayari kugani shairi lenye mada vijana tushike kura. Nalonga nanyi vijana, vigogo wale wa kesho. Niwajuze kwa mapana, msione ni vitisho. Kura yako ni maana, na ishike hadi mwisho. Kura yako haki yako, vijana tushike kura.
Vijana tushike kura, tusije tena kujuta. Siku zote kila mara ni vingi vimetupita. Na tushike ino kura, tafadhali nawaita. Kura yako haki yako, vijana tushike kura. Tusipige tu kelele, ni wasi tafadhali. Tuwe mstari mbele kuweza kujisajili. Habari wafikile kokote kila mahali. Kura yako haki yako, vijana tupige kura. Tufike pale foleni, tusiumie mwakani. Inasi tushikeni, tumeumia moyoni. Ni mengi tumetamani, lakini hatuyaoni. Kura yako haki yako, vijana tupige kura. Kura yako ni muhimu, taleta mabadiliko. Basi itakulazimu kuchukua kura yako. Msije kujilaumu, kura yako haki yako. Kura yako haki yako, vijana tushike kura. Na tumetoa machozi kwa muda tumeumia. Afadhali viongozi wale wa kusaidia, na watupe nazo kazi ambazo zinatufaa. Kura yako haki yako, vijana tushike kura. Ni shairi lake Malenga Kitongojini la Nel Asena Vidoji kutoka Kitale, Kenya, mgani akiwa ni Josephine Hassan kutoka Mombasa, Kenya. Asanteni Kenya.
Aha, shairi tamu la kuwapa vijana hamasa washike kura, namna Lionel Vidonya alivyotunga shairi lake. Mpenzi mtazamaji, tulikuuliza swali letu. Labda mwelekezi turejelee tu lile fumbo kwa sekunde chache kisha turejee kwa walimu. Fumbo letu la leo.
Njoroge alisafiri kutoka Nyeri kuelekea Mombasa. Alipofika Mombasa, alishuka kwenye gari moshi na kutambua kuwa dereva hakuwapo. Je, ni kwa nini dereva hakuwapo? Njoroge.
Aha. Njoroge alisafiri kutoka Nyeri akielekea Mombasa. Alipofika Mombasa, aligundua kwamba dereva hakuwapo. Je, unafikiri ni kwa nini dereva hakuwapo? Tupe jibu lako, nambari ya rafa 0792964449. Vilevile tupate kwenye Facebook Nyota TV na vilevile kwenye YouTube Nyota TV News, tuko hapo moja kwa moja. Na mwalimu, tulikuwa tunaangazia ubunifu Mwalimu Sumba. Kwa hivyo tumeangazia namna mwanafunzi anaweza kutia chumvi au tamathali za usemi kwenye insha yake, na tumesema kwamba hizi tamathali lazima ziwe kwa zisiwe zinazidi kiwango fulani, namna mwalimu Wabwile alivyosema.
Kweli alisema kwamba kwa sababu ya idadi ya maneno ambayo huwa iko pale umefungwa kwa namna fulani, na cha muhimu ni ujumbe ambao unahitajika, unasema nini.
Aha, labda kingi. Naam.
Ingawa pia mapambo pia yanaruhusiwa kwamba unasema nini na unasemaje. Kwa hivyo unasema nini ni maudhui, wasemaje ndio nini, ndio mapambo ama tamathali alisema alivyosema mwalimu. Lakini hasa ajabu ya maajabu ni kwamba wanafunzi wanapindukia, na sote tunavyojua ni kwamba wingi wa kitu Ni sumu. Kwa hivyo ile hali ya kufululiza methali, kwa mfano kama ni anazungumzia kuhusu methali za ushirika, ushirikiano, lakini unapata amesema mtu ni watu, isitoshe kinga na kinga, ndipo moto wakapo, pia mtu pweke ni uvundo, na kadhalika.
Ni sumu. Mhm. Naam.
Unaona amefululiza zaidi mpaka sasa unaona ni kama sasa anatokea kitabu cha methali, na hapo tuko katika simulizi za kuonyesha kwamba ana ubunifu wa namna fulani.
Ehe. Ehe. Mhm.
Pia ningependa kuzungumzia swali ambalo wengi huuliza katika hizi kazi bunilizi za insha.
Mhm. Mhm.
Mtu atakuuliza kwamba je, ni lazima kichwa kiandike kwenye insha? Lazima insha iwe na kichwa, iwe na anwani?
Mhm.
Kwa hakika si lazima, lakini ni muhimu.
Mhm. Ni muhimu.
Kwa hivyo cha muhimu ni yale unaosema.
Mhm.
Je, umeandika, umelenga maudhui?
Mhm.
Na utagundua kwamba maudhui ndio yanabeba alama nyingi sana katika insha zote.
Naam. Mhm.
Na unapolenga maudhui na usimulie kwa ubunifu wa hali ya juu, kisa kiwe cha kusisimua kweli kweli, bila shaka utaweza kukwangura alama kedekede ama alama chungu nzima.
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa tu utaweka kichwa na katika mambo unayoandika umepotoka, basi kichwa hicho pekee hakitakupa zawadi yoyote ambayo itakufurahisha.
Mhm. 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 Naam, Mwalimu Wabwile, kuna kitu ambacho nikiwa shuleni mwalimu alinitahadharisha kukihusu kwamba kutumia majina halisi, kwa mfano wewe shabiki wa timu kubwa inaitwa Arsenal, alafu
Naam. Naam, timu ya ushawishi.
timu zaidi ya timu
Naam, timu ya baba.
Timu ya nani?
Timu ya baba bwana.
Ah, si ya babu.
Timu iliyobarikiwa.
kisha katika insha yako uwe unatumia majina kama vile sijui Shaka, sijui nani Lokonga, mambo kama hayo, kwamba ni hatari sana, sababu yule ambaye anakwenda kuisaisha huenda ni shabiki wa timu ambayo
Naam. Naam.
Ile ambayo umedunisha
naam, sijui kama hilo una ushauri upi kwa wanafunzi?
asifurahie.
Ni kweli, ndio sababu tulizungumzia kuhusu mbinu ya majazi.
Mhm. Mhm. Naam, kipaza chako, kipaza sauti kidogo karibu
Naam.
Weka juu.
na mdomo.
Okay.
Mhm. Naam.
Natumai ndio sababu tulizungumzia kuhusiana na swala la ubunifu haswa katika kutumia mbinu ya majazi au vile vile mbinu ya lakabu katika kuwapa watu majina.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Ukitaka kusawazisha, kwa mfano unataka kusema labda unataka kuzungumzia mchezaji ambaye ni hodari wa soka.
Mhm.
Unaweza ukamwita jina hata ukamwita mchawi.
Mhm.
Mchezaji kwa jina mchawi. Kwa maana mchawi hapa inachukua maana mpya ya kwamba si mtu wa kufanya mazingaumbwe au mtu wa kufanya ushirikina, lakini ni sogora ama gwiji katika tasnia ya usakataji kabumbu.
Mhm. Mhm.
Ukamuita labda mchawi alipopiga pasi akampa fumu, fumu, yani fumu, ama akampa mchezaji ambaye ni lenga ndipo.
Aha. Ehe. Ehe.
Lenga ndipo alifunga hilo bao kwa kupiga bazoka lililomwacha goalkeeper anaitwa Wasiwasi akiduaa.
Amedua. Aha.
Sasa unapata wale mashabiki watajua kweli huyu goalkeeper alifungwa bao kwa sababu ya wasiwasi.
Ehe. Ya wasiwasi.
Na kwa sababu anaitwa Wasiwasi, wasiwasi wake umemsababishia kufanya nini?
Ehe.
Kufungwa bao.
Ehe.
Sasa unakuwa mbunifu kwa namna hiyo. Na vile vile tu kwa kuongezea, kuna baadhi ya wanafunzi ambao huandika insha za kujifunga.
Mhm.
Yaani unaandika insha alafu unajifunga kimaudhui.
Mhm.
Jinsi ulivyoandika unajikuta kwamba huwezi ukaendelea, huwezi ukaendeleza.
Mhm.
Kwa mfano, ulipokuwa kwenye ndege, umepewa mazingira ya ndege, unasafiri kwenye ndege, na pindi pakatokea na kundi la wahalifu, tuseme kundi haramu ambalo liliweza kushambulia ndege yenu na kutaka kuidungua ili iweze kuanguka.
Mhm. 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 Naam.
Kisha palipokuwa pale juu, yule mfanyikazi wa ndege pale, ukasikia sauti ikisema kila mtu ashike roho yake mkononi, amuombe Mwenyezi Mungu Jalali Jalia, amjalie kwa neema zote hadi ahera.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo amjalie kila mtu atie sala. Kisha jamaa anaandika hapo, pindi niliposikia haya nilifariki.
Ehe. Eh.
Sasa hapo ameji.
Sasa ukifariki utaandikaje insha bana? Si ndio utakuwa mwisho wa insha yako.
Eh?
Pia na katika mkumbo huo, katika mtazamo wa mwalimu ananikumbusha kwamba kwa hakika hufai kuwaua wahusika.
Naam. Ehe.
Hata katika kazi ya hali ya juu za kwa waandishi wa vitabu, ukimuua mhusika basi umemaliza.
Ehe. Aha.
Haswa wahusika wakuu.
Ehe.
Naam.
Umemaliza mambo. Kwa hivyo inafaa uwe tuache katika taharuki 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 hadi dakika ya mwisho, ili mtu awe na ile hamu ya kusoma hadi tamati.
Aha. Ehe. Ehe.
Lakini unapowaua wahusika, hususan wahusika wakuu, basi mwenyewe umejifanyia kazi mbaya.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utakuwa umemaliza insha kabla ya kumaliza.
Naam. Ehe. Kwa hivyo naam.
Alafu pia vile vile unukuzi na vile vile uigizaji ni mbinu mojawapo ambayo unaweza ukaitumia.
Naam.
Si lazima tu unukuu Biblia.
Unaweza ukanukuu labda kitu kilichoandikwa pahali ama usemi uliosemwa na mtu fulani. Kwa mfano unapokuwa unasafiri, kwa mfano tukiangazia hiyo methali, samahani, fumbo ambalo tumepewa la Njoroge aliyesafiri kwenda wapi?
Mombasa.
Mombasani. Lakini dereva alipofika Mombasani akagundua kwamba dereva wa gari moshi hayupo.
Ehe.
Unapokuwa unazungumzia kisa kama hicho, labda unazungumzia safari hiyo, unaweza ukaiga kwamba gari moshi lilikuwa linabugunya masafa kwenye reli likitoa sauti ya kaka kuku kaka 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 kuku, almaarufu wale waliozoea kusema kwamba kata kuku tupa kichwa, kata kuku tupa kichwa.
Ehe. Ala. Ehe, chinja kuku.
Utakuwa unazua ile hali ya chuku na vile vile utakuwa unazua uhondo katika kufanya insha yako iweze kuwa ya kuvutia zaidi.
Ehe. Ehe.
Lakini ukiwa tu labda unaandika tu kwa mambo ya kutarajia, mambo ya kawaida, wewe unakuwa sasa wewe ni mtu wa kawaida ambao labda upewe kazi nyingine ambayo si ya uandishi, labda upewe kazi ya kuwa mtume wa kutumwa kwenda kupeleka habari kwingineko, na unapotumwa na yule aliyekutuma basi hufai kubadilisha chochote.
Ehe.
Kwa hivyo wewe si mwandishi hapo.
Ehe.
Kweli, kweli,
Hauna, hapana, hujatumia ubunifu wowote.
kweli kabisa.
Ehe, na Mwalimu Sumba, labda ni mambo yapi ambayo mwanafunzi wa insha anafaa kuzingatia hasa anapoandika insha yake ya kubuni hasa? Aha.
Pia mwanafunzi anapoandika insha yake ya kubuni, akitaka iwe insha bambam zaidi, iwe insha nyerezi yenye kuvutia kila mmoja, ni vizuri pia hakikisha kwamba kutakuwa na ukamilisho ambao unafaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanafunzi wengi utapata hata wameandika insha kurasa mbili ama kurasa nyingi zaidi ya mbili, ama alivyosema mwalimu katika idadi ya maneno ameandika zaidi ya maneno inayotakikana ama hata iliyopita kiasi, lakini ajabu ya maajabu ni kwamba insha haikukamilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima ahakikishe kwamba insha imekamilika.
Mhm.
Kuna namna ya insha ukamilishwa.
Mhm.
Ukamilishwa kwa namna tofauti tofauti kutegemea na mada inayozungumziwa na kadhalika. Na kwa mfano ilikuwa ni insha mdokezo, ili umpa mdokezo ule wa kumalizio kwamba andika insha ya bla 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 bla, na insha hiyo ikamilike kwa maneno haya: tangu siku hiyo ndipo niliposadiki fika kwamba ajali haina kinga.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ikiwa mwanafunzi kwa mfano ataandika insha hata kama ni kurasa 4, naandika ile kupita kiasi na ndio kitu ni sumu, na upate ile dondoo la mwisho hakuliweka pale katika tamati yake ama katika hitimisho yake, basi insha ile itakuwa haijakamilika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo si ajabu akapata maandika insha ndefu, lakini insha ndefu bure ambayo itamtuza alama chache ama alama haba, na kuna mwingine ameandika tu ile ule urefu wa kawaida ama hata nusu na ametuzwa alama nyingi kwa kuwa amelenga mada inavyotakikana, maudhui yako sawa sawa.
Mhm. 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 Mhm.
Pia habari ambayo inahitajika imejitokeza pale ndani, hoja ziko pale nzuri, na hatimaye amefanya nini?
Naam.
Ameweza kuikamilisha ikaonekana kwamba kweli imekamilika. Kwa hivyo ni fupi kiasi lakini imekamilika.
Imekamilika. Mhm.
Na kuna mwingine ameandika ndefu kupindukia na haijakamilika. Sasa sija akasema kwamba mwalimu ananionea, ananichukia.
Naam. Naam.
Mhm.
Anampa mwingine alama nyingi na maandika insha fupi, na mimi nimeandika ndefu mwalimu ananichukia. La hasha.
Naam.
Mhm.
Na vile vile katika hizi insha za methali ndo siku zote mimi hushikilia fika kwamba wanafunzi wapawe fursa na mwalimu wao ili aweze kuwafundisha jinsi ya kufasiri methali.
Naam. Mhm.
Methali ikifasiriwa visivyo, basi utagonga sipo.
Mhm.
Kwa mfano, unaweza ukapewa insha inayoanza kwa methali kwamba asohadhari ng'ombe. Asohadhari ng'ombe.
Mhm.
Sasa usipojua hii insha, hii methali inamaanisha nini, unaweza ukaandika methali kuhusu jinsi ulivyofungua ng'ombe asubuhi ukapeleka malishoni, kisha
Naam.
Ufugaji wa ng'ombe.
ng'ombe mmoja mtundu akatoka akaenda wapi?
Eh,
Akakwenda kula chakula cha wenyewe kwenye shamba.
ehe.
Lakini asohadhari ng'ombe, kwa mfano, katika mazingira haya ni kwamba mtu yeyote asiyetilia mambo maanani na asiyezingatia masharti anayopewa, ama mtu anayekaidi kanuni anazopewa, ama mtu mwenye anayetepetea kila wakati, mtu mwenye utepetevu siku zote huishia kuvuna zao la kijinga.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Ndio sababu tukapata hii methali ya kwamba asohadhari ng'ombe.
Mhm.
Kwa hivyo siku zote kuna methali ya nje, maana ya nje na maana ya ndani.
Mhm. Mhm.
Lakini zaidi ya yote ni mwanafunzi adadavue, ajue methali hii ina maana gani ya ndani ambayo ndiyo haswa imebeba ule ujumbe ambao unafanya nini, unazungumziwa.
Mhm. Mhm.
Na kuna baadhi ya methali ambazo wengine wanapozifasiri visivyo huzipa maana tofauti, ama wakati mwingine wanachukua methali moja wanaihusisha na lugha nyingine. Kwa mfano, kuna insha moja ambayo ishaandikwa na mwanafunzi ambaye alipewa methali kama akasema kwamba muhini na muhiniwa njia yao ni moja.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwa sababu yule mwanafunzi alikuwa anatoka maeneo mazuri ya Namboboto kule Busia, akasema muhini Katika lugha ya Kibaluya inamaanisha yani muhini ni mtu ambaye labda anahina, yani anasakata densi, ohushina.
Ehe.
Na muhiniwa akafikiri labda ni kiongozi ambaye anapokea burudani ama kiongozi ambaye anatumbuizwa. Yani yeye anahiniwa, yani ahinilwanga. Sasa akasema muhini na muhiniwa njia yao ni moja. Akasema sasa wacha niandike jinsi nilivyosakata dansi na nikamfurahisha kiongozi wa kisiasa aliyekuwa amefika mahali pale.
Ala. Ehe. Sasa yeye ni muhini sasa.
Na muhiniwa. Sasa kumbe muhini ni mtu ambaye anawadhuru watu.
Ah, hatari sana.
Na muhiniwa ni yule ambaye amedhuriwa na mtu fulani, hajatendewa haki, ambao njia yao ni moja.
Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri kuacha kufananisha na kujua haswa methali fasiri yake ni ipi.
Moja. Mhm. Mhm.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, ni runinga ya Nyota, kipindi ni Dafina Elimu na vilevile Nyota FM Radio 107.3. Kipindi ni Dafina ya Elimu, kipindi chenye elimu na burudani, na siku zote nakwambia hiki ni kipindi chenye utamu. Kwa hivyo nakushauri kwamba usiteme utamu. Nilikuuliza swali pale kuhusiana na fumbo, labda turejelee fumbo kwa kifupi tu, kisha tukirejea basi tutakuwa tunamalizia mada hii ya mambo ya kuzingatia katika uandishi wa insha, kisha tusome arafa zako ambazo umeweza kututumia. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa hujasikia swali letu, swali lenyewe hili hapa.
Njoroge alisafiri kutoka Nyeri kuelekea Mombasa. Alipofika Mombasa, alishuka kwenye gari moshi na kutambua kuwa dereva hakuwapo. Je, ni kwa nini dereva hakuwapo?
Aha, swali letu hilo. Nambari ya arafa 0792964449. Aha, nambari ya arafa 0792964449. Na walimu, kabla hatujarejelea arafa kuhusiana na swali letu, Mwalimu Sumba, labda la ziada kuhusiana na kile ambacho mwanafunzi anafaa kuzingatia wakati ambapo anaandika insha ya kubuni.
Shabash.
Mhm.
Kwa hakika mwanafunzi pia anafaa kuzingatia lugha ya nadhari.
Mhm.
Ile lugha ya moja kwa moja, lugha ya wazi, asiwe anatumia lugha ya kishairi.
Mhm. Mhm.
Utapata wengi wao wametumia majina ya mashairi kama vile maneno ya kishairi kama vile ina, kumaanisha kwa kweli. Ametumia neno kama shamsi kumaanisha sijui jua.
Mhm.
Ametumia neno kama mafungulia bakari.
Mhm.
Bakari katika ushairi inamaanisha ng'ombe. Kwa hakika hapo hayo ni mambo ya rijojo kweli kweli. Kwa tumia lugha ya kawaida, hata ikiwezekana iwe lugha sahihi ambayo inaeleweka moja kwa moja, ili aeleweke ameandika kitu kipi kwa namna gani, aweze kutuza alama zake kwa namna nzuri bila choyo yoyote kutoka kwa mwalimu.
Aha. Aha. Ehe. Naam. Aha.
Kwa hakika mwalimu hapendi mwanafunzi wote, anapenda wale wanafunzi wote.
Naam.
Wanafunzi wote.
Naam. Katika tukudakia kuna hili swala ambalo linajitokeza waziwazi haswa katika jamii za Kiafrika, swala ambalo linaitwa tasfida.
Ehe. Naam. Mhm.
Tasfida ni mbinu ya kiuandishi ambayo inalinda miigo na kanuni au kaida za kijamii ambazo hazipaswi kutajwa tajwa ovyo ovyo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, mtu akienda haja ndogo, unajua lugha ambayo inatumika mara nyingi wanasema amekwenda kukojoa, lakini ashakumsi matusi, hili neno katika kule kupunguza makali na aibu inayohusishwa na labda tendo lile, labda katika ile hali ya mwanafunzi kuweza kujenga taswira akilini mwake ama picha akilini mwake, itabidi atumie neno ambalo linayeyusha makali na kuweza kuonyesha kwamba hadhira ambayo inasoma huo uandishi wake pia inakuwa ni ya heshima fulani.
Mhm. Mhm. Ashako msima tusi. Ehe. Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa mfano hata labda neno kama vile kujifungua, unapata ni neno zuri ambalo linatumika wakati ambapo akina mama wanakwenda kuleta viumbe wenye uhai duniani.
Mhm. Duniani.
Hatutumii lile neno jingine ambalo sitaki kutaja.
Mhm.
Vile vile katika huu uandishi wa kutumia tasfida kuna masuala mengine ambayo ni miigo katika jamii.
Mhm.
Unaandika ukiwa katika jamii ipi?
Mhm.
Kwa mfano unapozingatia utamaduni wa jamii, jamii kwa mfano ya wazungu na jamii ya Waafrika, hizi jamii huwa ni tofauti na zina mila na desturi tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano unaposema katika Kiingereza unasema Tom and Mary are married.
Mhm.
Kusema kweli wazungu huoana, mke humuoa mume na mume humuoa mke. Kwa hivyo wao huoana.
Eh. Ehe.
Lakini ukija Afrika watu hawaoani.
Ehe.
Mke anaolewa na mume anaoa.
Ehe. Anaoa.
Kwa hivyo ukisema wameoana utakuwa unakosea kulingana na kaida za Kiafrika.
Ehe.
Heri useme wamefunga pingu za maisha.
Ehe.
Lakini ukisema wameoana ni kana kwamba ulisema hata Mary alimuoa nani?
Tom, lakini si kweli, ni mwiko.
Tom ni mwiko.
Kwa hivyo ni masuala fulani ya kitamaduni ambayo ukiyawaza vizuri na uyawahi utagonga ndipo, na utakuwa unajinyakulia nafasi, unajiwahia nafasi katika ulingo wa tasnia ya uandishi katika bahari ambayo haina kikomo.
Ehe. Ehe. Mhm.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, tuna dakika 10 turejelee swali letu kisha tuweze kusoma arafa. Nadhani Mwalimu Sumba una arafa za ambazo utatusomea baada ya swali hili.
Na rafa nyingi sana hapa.
Njoroge alisafiri kutoka Nyeri kuelekea Mombasa. Alipofika Mombasa, alishuka kwenye gari moshi na kutambua kuwa dereva hakuwapo. Je, ni kwa nini dereva hakuwapo?
Aha. Labda nianze hapa. Huyu ni kijana mdogo wa Mahwabuye Amos Murule anasema kwamba gari moshi haliendeshwi na dereva bali huendeshwa na kandawala. Kisha huyu hakunipa jina, vilevile anasema dereva ni gari ila gari la moshi huendeshwa na kandawala. Vilevile huyu hajatupa jina, anasema gari moshi haliendeshwi na dereva bali huendeshwa na kandawala. Ni Juliet kutoka Hamoto anasema gari moshi haliendeshwi na dereva bali ni kandawala. Kumbe swali lilikuwa mboga sana mwalimu.
Sana sana.
Huyu vilevile anasema kandawala hajatupa jina. Hello Nyota ni Oscar Okello kutoka Chudba, Kisumu West. Anasema dereva hakuwapo kwa sababu gari moshi haliendeshwi na dereva, gari moshi laendeshwa na nahodha. Ala.
Wallahi.
Kidogo limempita.
Amechemsha huyo.
Dereva hakuwapo kwa sababu gari moshi huendeshwa na kandawala.
Amechemsha.
Arafa imeingia sasa hivi. Vilevile huyu anasema kwamba Binti Kombo alikuwa ameshuka tayari. Ala. Huyo
Hiyo
Makubwa madogo yana nafuu.
kwamba Binti Kombo, oh, huyu ni Binti Kombo nadhani.
Huyo ana mwingine.
Sasa anasema dereva alikuwa tayari ameshuka.
Oh.
Oh.
Ah.
Huyu ni Binti Kombo anasema hivyo.
Nzuri sana.
Naam, labda Mwalimu Sumba ikiwa kuna
Kwangu pia kuna watu tele wamechangia changia hapa. Kwanza kuna Charles Omengo kwa sehemu za Ingusi kule Mumias anasema kwamba Kandawala ndiye anaongoza gari moshi, kwa hivyo si dereva kamwe.
Aha. Aha.
Kuna bwana Ndeda Binadecho akiwa Busia anasema pia ni Kandawala.
Aha.
Paul Ambisia anasema naona mubashara, jibu ni Kandawala wala si dereva.
Aha. Aha. Aha.
Wafula Wanjala huyu ni wa Kakamega anasema ewa. Eric Wekesa mwalimu wa pale Shanjero School Kakamega anasema kwamba jibu ni nini ni Kandawala.
Aha.
Kisha kuna Omeno Patrick yeye amesema tu hapo sawa bro, lakini hajui tuko hapa ndugu wengi, kwa hivyo hapa tuko ndugu wengi, kwa hivyo hapo sawa ndugu zetu, si ndugu bro.
Aha.
Kisha kuna Benjamin Umcheni anasema yuko Kangore stage 2 na wapata vyema kabisa kakangu.
Aha. Ehe. Mhm.
Anasema kwamba jibu ni Kandawala.
Mhm.
Mstaarabu kaka Bahati wa Shanda, nipo ndani ndani na watazama magwiji, huyu aliyekuwepo ni Kandawala wala si dereva.
Mhm.
Kisha kuna Isa Vivwesonga akiwa sehemu za Shikangu, sehemu za Shikalame Mumias, anasema nakupata maridadi nilikuwa nyumbani, jibu ni Kandawala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Philip Opetu Donholm shule ya PCA anasema kwamba pia anatupata mubashara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kuna Fano Ilukumu mwalimu wa kule sehemu ya shule ya Lukongo pia sehemu ya Mumias kule nyumbani, anasema kwamba jibu ni Kandawala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kuna Alfred Lobaoi mwalimu wa Turkana anasema kwamba anawapata vyema nikiwa upande huu mwingine, nafikiri anatupata kupitia mtandaoni.
Alobawai, naam. Mhm.
Na pia niko na wale wa WhatsApp, nisome kidogo tafadhali.
Mhm. Mhm. Naam, naambiwa kwamba tuna dakika 2, nikupe dakika 2 za kusoma kisha tuende tupate taarifa.
Tuko na mwalimu Dennis Mwima, yuko Nairobi Kahawa, anasema kwamba jibu ni Kandawala.
Mhm. Mhm.
Kuna bwana Francis Okusambale, huyu ni mhariri katika shirika la Signal Publishers, rafiki yako nafikiri, anasema kwamba pia ni jibu ni Kandawala.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Alafu kuna tena huyu Emmanuel Wesongo wa Kakamega anasema Kandawala, na kuna Asega babu wa babu anasema jibu ni Kandawala.
Mhm. Sega, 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 naam, namkumbuka Sega. La ziada mwalimu.
Naam,
Aha.
tunasema siku zote kwamba hamna ziada mbovu, kwa kuwa kichango ni kuchangizana, imani ni kutiana, na vile vile nyege ni kwa kunyegezana.
Aha. Ala.
Na katika hali hii nikiwa na dereva wangu anajiita Anajiita Bwana Kisaka mwana wa mzee Mombasa kutoka maeneo ya Ndengelua, akiwa pembezoni hapo ananikonyeza, anasema mambo aula.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Vile vile mke wangu Dorothy Achieng' Odongo, mwalimu wa shule ya upili ya Msikoma, anasema akiwa sebuleni pale kwangu ananusa ugoro.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na vile vile kijiji cha Lurende maeneo ya Nalondo kule wanasema hongera mwana wa Borafia, unafanya kazi nzuri.
Ala. Ehe. Ehe.
Na vile vile maeneo ya shule ya upili ya Bungoma High wanasema ni wataje, lakini nimewataja wote kwa mkupuo kwa kusema tuko pamoja, tuko pamoja kabisa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naam.
Na mwelekezi anasema kwamba amependa ile kauli yako kwamba nyege.
Nikunyegeza.
Tunasema kichango ni kuchangizana, imani ni kutiana, na vile vile nyege ni katika kunyegezana.
Ehe. Ehe. Sijui mbona anacheka. Labda umwelezee.
Yale Haya. Ingine sasa kuelezeka paruanja.
Na Mwalimu Sumba.
Mimi ningependa kuwashukuru sana watazamaji wetu kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati.
Naam. Mhm.
Nawaambia kwamba tumekuwa likizo fupi tu, na kuanzia wiki ijayo tena tutarudi nyanjani, kuja shuleni penu, shule za msingi, shule za upili, vyuoni, kusemezana nanyi mengi kuhusu Taifa Leo, gazeti la Taifa Leo katika elimu yenu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ikiwa ungependa tuje katika shule yako, wasiliana nami kikashani, kisha tutaweza kupanga ya kupanga.
Ili kuisha. Aha, kuna rafa nyingi ambazo zinatumwa bado kuhusiana na swali letu, lakini tunakwenda kwenye mapumziko kwenye redio tupate taarifa, kisha kwenye runinga tutapata mapumziko, kisha tutarejea, wale wa redio watatupata baadaye. Kwa hivyo ni kipindi cha Dafina Elimu. Awamu hii nimekuwa na mwalimu Timothy Omusikoyo Sumba ambaye ni mwandishi wa vitabu vingi tu. Labda kitabu kipi ambacho unakipenda sana ama
Nakipenda sana, nafikiri ni kitabu kinaitwa Fisi na Mtu Mkubwa.
Fisi na Mtu Mkubwa?
Mtu Mkubwa kimechukuliwa na serikali kikasambazwa katika shule zote nchini Kenya, na nafikiri kimenipatia mavuno mazuri.
Aha. Kwa hivyo unakipenda sababu ya mavuno.
Mavuno kwa sababu bila shaka sote tuwalenga tumbo. Na pia nisahau kumtaja mkewe mwalimu Siti Dorothy Odongo, nililala kwake kwa hakika na nimekuwa nikifanya mradi kwa sababu ya kitabu hicho cha Fisi na Mtu Mkubwa.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo mwalimu karimu sana, mke wake pia mikono miwili, nani kama nyinyi.
Eh. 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 Eh.
Tunashukuru. Alafu vile vile katika labda tanadhari ya wiki, ningependa kusema kwamba siku zote elewa kwamba usichimbe shimo ukiwa shimoni.
Mhm.
Kwa kuwa unapochimba shimo ukiwa shimoni utazidi kuzama. Tafakari.
Rudia tena kidogo mwalimu.
Usichimbe shimo ukiwa shimoni. Kwa kuwa unapochimba shimo ukiwa shimoni utazidi kuzama. Suluhisho ni kujenga viambaza ambavyo vitakusaidia uweze kuambaambaa angalau ufike juu.
Eh. Eh.
Tafakari hayo baba.
Tafakari yako?
Ni kwamba tu usikate mti ukiwa pia umepanda juu yake.
Eh. Aha.
Bado inarudi pale pale tu.
Hebu rudia tena.
Usikate mti ukiwa umeukwea. Usiukate mti ukiwa umeukwea ama ukiwa umeuparaga. Maana pia utaanguka chini na kuvunjika Kenya Kenya.
Aha. Haya, mpenzi mtazamaji, hayo mimi pia ninatafakari tupate taarifa kwenye redio, kisha hapa tupate matangazo ya biashara, kisha tukirejea tutakuwa tunarejea na awamu ya pili ya kipindi hiki cha Dafina ya Elimu, kipindi chenye utamu. Kwa hivyo usiteme utamu.
Hapo sasa.